Kuwa karibu na matukio ya burudani, lifestyle, michezo na mengine mengi ya kufurahisha kwa kusubscribe Dream Online TV. Pia hakikisha unabonyeza kengele ili kupata taarifa nyingi zaidi kila wakati. Dream Online TV, we live, we love.
Ni mara chache sana kusikia kauli kama hizi mbele ya wawekezaji wakubwa kama alivyo Mohamed Dewji kwa asilimia 49 ndani ya Simba Sports Club ama Simba Limited wenyewe wanapenda kuita, kutokana na uwekezaji ulioko ndani yake, lakini masuala mbalimbali ambayo sasa yanafanyika ikiwemo Simba Sports Club inayopatikana pia na baadhi ya mambo mbalimbali ambayo anayafanya akiwa na makampuni kadhaa. Juzi kati hapa ilizinduliwa 21 Century na Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari John Pombe Joseph Magufuli. Moja kati pia ya vitu ambavyo vina mikakati, akitoa taarifa Mohamed Dewji na kudai kwamba na kwenye Meltec Group ni kwamba ameajiri wafanyakazi wa Kitanzania zaidi ya 30,000. Moja kati pia ya vitu muhimu ambavyo nchi inahitaji na baadhi ya watu pia wanatakiwa kuendelea kuwa na chachu kama hii. Kubwa zaidi kunako uwekaji wa jiwe la msingi kunako uwanja wa Bunju ambao ni uwanja wa mazoezi wa Simba Sports Club unatarajiwa kuwa kisasa na wa maana zaidi wa nyasi bandia ambao unatarajiwa pia kukamilika muda si mrefu. Wenyewe wanataja kwamba Septemba ama Novemba wataanza kutumia uwanja huo kwenye mazoezi yao, tofauti na walivyokuwa wakikodisha baadhi ya viwanja mbalimbali kufanyia mazoezi. Na moja kati ya vitu pia ambavyo vinavyoonyesha kuleta chachu kwa baadhi ya timu zingine ikiwemo timu pinzani na watani wa jadi nchini, nazungumzia Young Dar es Salaam Africans, timu ya wananchi, wawekezaji ni wananchi na wenyewe ndo wananchi, ambako moja kati ya vitu pia ambavyo vimepewa nafasi na waziri ni pamoja na uwekezaji wa baadhi ya wawekezaji. Sasa ni ruhusa na ni wazi kwamba wanaruhusiwa kuwekeza kunako timu mbalimbali katika kuhakikisha kwamba soka linasogea mbele. Huu ni mfano ambao Simba wameanza kuonyesha, lakini Mohamed Dewji ana kubwa zaidi la kusema kunako uzinduzi huu ambao kubwa nalo lizungumza hapa kwa uchache tu kabla hajaanza kuzungumza yeye ni kwamba ni wana wako tayari kwenye Simba B kuhakikisha kwamba wanatengeneza misingi sasa, tuweze kuiona kama ilivyo Simba inayotisha kunako bara la Afrika na Afrika Mashariki. Kunako msimu uliopita walishia hatua robo finali, lakini walifanya vizuri zaidi. Wana mpango sasa Simba B na yenyewe iweze kuwa tishio barani Afrika na Afrika Mashariki kwa ujumla. Moja kati ya vitu ambavyo amevizungumzia vizuri sana Mohamed Dewji almaarufu kama Mo. Huyu hapa.
Mimi nitamwomba sana CEO wetu, tawaandikia TFF kwamba Simba B itanunua timu ya klabu ya daraja la kwanza, lakini pia taomba ibadilishwe jina iwe Simba, ishiriki kwenye ligi hiyo, ikishinda au tuseme ikiwa bingwa la daraja la kwanza haitaruhusiwa kupanda, kwani hatuwezi kuwa na Simba mbili daraja la Premier League, sio? Na tuko radhi kama isipofanya vizuri ishushwe daraja, lakini madhumuni yetu ni wachezaji. Gharama hizo klabu pesa tunazo na tutazigharamia.
Basi ndo hivyo kwamba fedha ama pesa zipo kama alivyozungumza mwekezaji mwenyewe ambaye ndo aliwekeza asilimia zake 49 kunako klabu ya Simba Sports Club. Sasa akitanua mabawa kwa kuonesha kwamba huenda mambo yakawa mazuri hata kwenye Simba B. Lakini kubwa zaidi jingine upande wa pili, Young Dar es Salaam Africans kwa chachu hii ambayo inaanza kuonyeshwa na Simba Sports Club, ambako kuanzia msimu wa 2017, 18, 19 masuala yalikuwa vizuri, 2019 na 20 nashuhudia masuala mengine kunako medani za kimataifa, lakini pia hapa nyumbani Tanzania. Je, kuna lipi la kujifunza kwa upande wa pili Young Dar es Salaam Africans? Je, kuna la kuigwa ama wawekezaji wataendelea kuwa wananchi kama timu ilivyo wananchi, na tutaona mafanikio gani kutoka kwa wananchi wenyewe? Ama unadhani inaweza kuwa rahisi kwa wananchi kuweza kuifikisha Young Dar es Salaam Africans sehemu ambayo Simba wamefika kupitia mwekezaji wa asilimia 49 na kuachia 51 wanachama? Kama inawezekana basi karibu uweze kuacha maoni yako kuhusiana na kile unachofikiri ni sahihi kwenye taarifa zetu mbalimbali kupitia hapa Dream Online TV. Lakini msimu huu wa 88 pia unao uwanja mpana sana wa kutangaza biashara yako kupitia Dream Online TV kwa kupitia nambari za simu ambazo ziko chini ya video hii. Baada ya hapo toka sehemu salama ya taarifa zetu mbalimbali. Mimi naitwa Kevin Novati, wakati mwema.